BASATA ni walalamikaji na tunamlalamikia nani? Wasafi Limited. Na malalamiko yetu yako mengi, na moja malalamiko ni kwamba, unanisikia eh?
Yeah, nakusikia.
Yani Wasafi Limited kupitia Bwana Diamond Platnumz ya imekuwa ni kama tendency yao kutumia lugha za matusi, yaani majukwani kutumia lugha za matusi ni kawaida, na hiyo tunachukua reference tu ya hivi karibuni. Utakumbuka wakati wanafungua ile tamasha la Wasafi kule Mtwara na Ngwanda,
Ndio.
jukwani pale alitukana, yani matusi magumu sana ambayo hata siwezi kutamka kwenye vyombo vya habari, wala hata wewe huwezi kuyasema yani mbele ya watu ukiwa na akili timamu.
Ndio.
Nadhani wewe unafuatiliaga mambo yale matusi uliyaona, Shakungu, kwa kweli yale mambo huwezi kuyatamka, ni magumu sana kuyatamka unless umejitoa fahamu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama lugha ya matusi sisi hatukuipenda kwa kweli.
Ndio.
Sasa tukaona hapa koja tujitafiti, tuangalie namna kuweza kuongea naye.
Ndio.
Lakini sio hivyo tu, mwezi Novemba, hiyo jambo la pili, mwezi Novemba unakumbuka walitoa wimbo wa Mwanza, ule wimbo wa kufuata nini utaratibu wetu wa BASATA. Ule wimbo sisi tumesharuka kwenye nini, kwenye vyombo vya habari. Na kimsingi kwa mujibu wa kanuni ya 25 ya BASATA, ile kanuni yetu ya Baraza la Sanaa la Taifa, kanuni ya 25 tunasema hivi: hakuna kazi ya sanaa yote itakayopelekwa sokoni ama kwa walaji kabla ya kupewa kibali cha kuthibitisha kuwa maudhui yamezingatiwa na maadili.
Ndio. Ndio.
Unasikia hicho kitu?
Ndio.
Sasa hiyo kitu kufika BASATA tukashangaa tayari ule mziki wa Mwanza umeshakuwa maarufu na umeshaingia kwenye mitandao bila kuangalia mashairi yake. Ile mashairi yake ilikuwa yanasumbua. Kwa hiyo yamegusa vitu vingi na kuhamasisha vitu ambavyo kwa kweli kwa mujibu wa kanuni sisi tunaona tumekosea.
Ndio.
Na kanuni yetu ya 25 hiyo hiyo ukisoma kipengele cha 6, sisi tutahitaji kuhakiki kazi za maadili katika maudhui ya kazi za sanaa, na tukijiridhisha kuwa kazi hii haivunji heshima ya mwimbaji, msikilizaji au mtazamaji. Sasa wimbo ule ulikuwa unavunja heshima ya msikilizaji wakati mwingine. Wewe huwezi kumwambia mtu nyege nyege nyegezi. Yaani unakatisha neno alafu unaunga zaidi mwisho pale.
Ndio.
Yaani kuna kitu fulani unakuwa unakileta katika jamii. Na tunasema hivi, kama maneno yaliyoko kwenye yani usanifu wa mtu unaleta upotoshaji au unachochea vitu ambavyo havieleweki, kwa mfano kuleta uongo, maneno ya uchochezi, kukashifu watu wengine. Kwa sababu ile maneno nyegezi ukiyasema mimi nimekaa sebuleni na watoto wangu, unakuwa kama vile unaniletea uchochezi, yani unanidisturb, unataka uniharibia mazingira.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa vyombo vya habari lazima viwe makini, lakini hakuna ujumbe wa maana, hakuna ujumbe pale ambao tunaruhusiwa kuweka kwenye hadhara.
Ndio.
Yale maneno na vitu kama hivyo sisi BASATA hatuvizuii kivile.
Ndio.
Tunawaambia msivitumie katika maeneo haya.
Ndio.
Hizi ni ndo issues.
Yes.
Mambo ya unyago, jando na vitu kama hivyo, nenda kavifanye huko ndani.
Sasa
Lakini wewe unashawishi watu, unahamasisha vitendo vya ngono hadharani, ushoga, usagaji na matumizi ya madawa pale, unaonyesha ulevi fulani pale, umeshika machupa pale.
ndio.
Sasa tuwezi kukubali vitu kama hivi.
Ndio.
Unaelewa mzee? Kwa hiyo kilichotokea ndio hicho.
Ndio. Ndio.
Vyombo hivi vya habari na vivyo vinatakiwa kuzingatia haya mambo. Lakini katika trend BASATA tukulala, tulimuita, tukazungumza naye tarehe 10 mwezi wa 11, tukazungumza naye
Ndio. Lini hiyo? Ah, mlizungumza naye lini, kwa wiki hili au mwezi wa 11?
mwezi wa 11 wakati ametoa mziki ule wa Mwanza, tukazungumza naye, lakini kwa kutozingatia tu maadili mema, yeye kaenda kaweka kwenye YouTube.
Ndio. Ndio, ndio.
Hatuwezi kufanya vitu kirahisi hivi. Tukampa barua ya onyo tarehe 15, tukampa barua ya onyo, na katika barua ya onyo hiyo tulimpa adhabu nyingine.
Ndio.
Lakini sisi sio wabaki hivyo. Sisi mahusiano yetu na wasanii ni sana baba na mtoto, mama na mtoto. Wakaja na ombi la kuanzisha tamasha la Wasafi.
Ah.
Sisi tamasha la Wasafi tukawapa kibali, na hicho kibali tukawapa cha muda cha siku 14 ili waendeshe hilo tamasha bila kukwama.
Ndio. Ndio.
Lakini katika tamasha hilo wakati wanajiandaa wahakikishe wanaleta andiko la mradi, yaani hilo tamasha itakwenda kwenda vipi, litapita mikoa mingapi, lakini vile vile kanuni za uendeshaji zikoje, matangazo na maandalizi ya tamasha na vibali vya maeneo watakayopita wameviandaa, wamewasiliana na maafisa utamaduni wa maeneo yale, wale maafisa utamaduni wamewasiliana na BASATA wasajili wakuu.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini vile vile hilo tamasha linatakiwa lilipwe milioni 2.
Ndio.
Katika masharti hayo tu alichofanyia ni milioni 2. Haya mengine aliyapiga juu kwa juu, kwa sababu tulikuwa tumeshampa kibali cha muda, basi akachelewesha katika barua kuomba ongezee muda kuleta mambo mengine.
Ndio. Mm.
Hasa tunafanyaje?
Ndio.
Ikabidi tumpe nafasi. Lakini tarehe 27 mwezi wa 11 hiyo tulitoa onyo baada ya ule wimbo
Ndio.
kuimbwa tena, lakini tamasha hili la Wasafi ambao tumempa kibali cha muda limetumika kutukana watu.
Ndio.
Utakumbuka kule nani Mtwara, kama nilivyokuambia, ametamka maneno magumu.
Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho lazima uelewe mzee,
Ndio.
huyu mheshimiwa,
Ndio.
tulikuwa katika andiko la mradi, yani andiko lile ambalo lilikuwa limetoka kwa ajili ya Wasafi Festival lilikuwa ina include maeneo matano tu: Mtwara, Dar es Salaam, Iringa, Morogoro na Sumbawanga.
Ndio. Ndio.
Maeneo matano tu. Mwanza haikuwepo katika andiko ile
Na Zanzibar ikuwepo.
na Zanzibar haikuwepo, lakini kwa sababu Zanzibar kuna mamlaka nyingine ile, unajua Zanzibar wana BASATA yao kule.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo wale tuna mashirikiano, lakini kule akienda maana yake anapewa vibali vya kule, sisi hatuna shida kwa sababu ni nchi moja.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa amekwenda Mwanza mahali ambapo sisi hatukumpa kibali, na katika andiko lake hana proposal hiyo na hana kibali cha kwenda kule.
Ndio.
Sisi tuna mamlaka kutoa kibali popote. Sasa tukaona hii ni dharau. Tena mbaya zaidi, ameenda Mwanza kule ambako hana kibali cha kwenda kule, amekwenda kule
Ndio. Ndio.
akatumia nafasi yake ya kuimba wimbo wake ambao tumeukataza.
Ndio.
Sasa hii ni dharau. Ule wimbo wa Mwanza tumeufuta na hatutaki kusikia, na tumesema hamna, hautasikiliza.
Ndio.
Lakini sio hivyo tu, akiwa Morogoro na Zanzibar alifanya vitu vya ajabu. Kule Morogoro ameimba wimbo wa
Ndio.
Nampapapa wa nani, Gigman, ambao uko kwenye list ya zile nyimbo 15 ambazo tuliwahi kulilizi na kuwaelekeza TCRA hizi nyimbo kwa kweli zisitumike popote kwenye vyombo vya habari.
Gigimani. Ndio. Ndio.
Yeye kaupiga. Sasa katika mazingira kama hayo, hizi ni taasisi za serikali, lazima tuheshimiane. Tunafikia mahali fulani sasa tunaona sasa kumbe mamlaka hii imemlea vibaya huyu mtoto, hajaonywa vya kutosha. Sasa hili aone kwamba tuko serious na tunamaanisha kwamba hatutaki utani katika kazi hizi, tuziheshimu kazi za sanaa ili zitupe kazi.
Ndio. Ndio.
Ndio tumempa hiyo notice kwamba sasa tunasimamisha kazi zake na tamasha lake.
Ndio.
Kwa hiyo barua ni ya kweli, wala sio ya uongo, na imetoka kwa nia njema tu.
Sasa ndio. Ndio. Okay. Sasa pengine sasa hili tamasha linaenda nje ya nchi, kwenu hapa mmelifuta, haliwezi mkadhani labda likafanyika kule kwa kutumia pengine vibali vya kule, kwa sababu nyinyi hamna mamlaka, mmezuia Tanzania, lakini wakalitumia kule wakalisajili na wakaendelea na maisha mengine kama Kenya au nchi nyingine.
Unajua haya mambo yanawezekana, ni ulimwengu wa utandawazi. Anaweza kaenda akalisajili kule na akafanya, lakini unajua bwana, hizi mamlaka huwa zinawasiliana, na wakati mwingine sisi kama Watanzania wa kawaida hatufanyi, yani sisi kama mkono wa serikali hatufanyi kazi peke yetu.
Ndio.
Huyu mtu wakati mwingine kwa mujibu wa sheria yetu ya BASATA, akiwa anaondoka nje ya nchi lazima tujue anaenda kufanya nini.
Ndio.
Ataenda matembezi sawa, lakini anaenda kikazi itabidi apate kibali cha BASATA.
Sasa je, ndio, kuna kauli alishawahi kuitamka kwamba yuko radhi pengine hata ahame uraia, achukue uraia wa nchi nyingine ili kazi zake zifanye ziende vizuri kutokana na nyie kubana hizo sheria.
Kwa hiyo wakati mwingine tunawasiliana, aende nje ya nchi.
Hii kauli kama hii inaleta picha gani sasa kwa sanaa yetu, ile hali nyie ndo walezi, lakini wasanii wako hivyo na wao wanaonekana upande huo ndo wanauza zaidi miziki yao. Nyie mnachukuliaje uzito huo kwa msanii kama yeye kuhama nchi kwa sababu ya masharti magumu na sheria nzito juu ya sanaa yake?
Nikwambie kitu, hamna sheria nzito katika sanaa. Hamna sheria nzito, ni tafsiri na hisia za mtu mwenyewe anavyoona. Na haya mambo ni product ya malezi. Unajua mimi ukinilea katika mazingira ya kujiachia tu, nikibanwa kidogo pale mbele naanza kulalamika. Kwa hiyo swala yeye kwenda kuishi nje ya nchi itakuwa ni sehemu tu ya maamuzi yake, sio kwa sababu ya sheria kandamizi za BASATA. Wala sheria za BASATA sio kandamizi. Milango ya BASATA iko wazi, na yeye pale ni nyumbani kwake. Tukimuita anakuja, sisi tukitaka kwenda tunaenda, na leo tumeenda ofisini kwake, tumemkabidhi na barua zake na kila kitu. Kwa hiyo ni hisia zake tu, na pengine tuseme hivi, unajua mafanikio wakati mwingine yakitokea, usipokuwa makini unaweza kuwa unaongea vitu ambavyo havina mashiko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo swala la kusema kaishi nje ya nchi kwa sababu ya sheria kandamizi za BASATA, kwa kweli wasanii wa namna hiyo sisi tunaona kama vile sio wasanii wanaotaka kuisaidia jamii ya Tanzania.
Ndio. Ndio. Mpaka mnachukua maamuzi hayo, mmeongea naye kidogo Au labda ni ya kuja tu kwamba baada ya kudiscuss bodi ya pale ya BASATA mkaamua kumpelekea barua, mkaamua maamuzi yao mkapeleka moja kwa moja na kumkabidhi barua yake, au labda mlimuite mkajadili naye mambo mawili matatu kabla ya kumkabidhi hiyo barua?
Unajua wakati mwingine Bwana Mgara, huwa hatutakiwi kuongea sana na mtu, yaani usidiscuss sana mtu, lazima utumie mamlaka ulionayo.
Ndio.
Huyu tumeshamuita mara kadhaa, Tumeshamuita mara kadhaa, tukadiscuss naye na tukampa onyo kwenye wimbo wa Nyegezi yaliyofanyika kule Mtwara na mengine ya nyuma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utakumbuka alipotoa zile nyimbo za Haleluya, akatoa wimbo wa Waka Waka,
Ndio, ndio. Ndio.
akatoa na wimbo gani ule mwingine. Wakati wote huo tumewaita na kuwaonya. Sasa ukimuonya mtu zaidi ya mara mbili mara tatu, huyo mtu akawa anarudia yale yale, namna kumsaidia ni kumpa adhabu ambayo itamfanya afili pinchi. Nikupe mfano, msanii mmoja, sitataja jina, wakati fulani alitoa wimbo fulani ambao ulikuwa mgumu kiasi kwamba ikabidi tushughulike naye, lakini baada ya kukaa naye na kumfungia kwa muda, alikuja kakiri akasema, kweli mmenisaidia na mmenisaidia baada ya kuwa nimepoteza milioni 100 ndio nimepata akili kwamba ninatakiwa kuheshimu mamlaka hizi.
Ndio.
Na nikuambie kabisa, yanayotendeka kwa wasanii hawa wanakopita pita wanatukana watu, yanatufikia sisi ambao ni walezi.
Ndio. Ndio.
Nimekuambia sisi tuna mahusiano wa mama na mtoto, baba na mtoto.
Ndio.
Mimi msanii akienda akatukana, kwa mfano akatukana pale feri, vyombo vya habari vinamuonyesha anatukana wafanyakazi wa feri.
Ndio.
Mimi ni mlezi namba moja, siwezi kukubali hicho kitu.
Ndio.
Sio, umenielewa mwanangu?
Ndio, ndio.
Lakini sio hivyo tu, yaani hii kanuni yetu inatupa mamlaka makubwa ya kushughulikia makosa kwa mujibu wa kanuni ile ya 64. Sisi tunatakiwa tutoe makosa na adhabu, sio? Umeelewa?
Ndio.
Sasa adhabu zingine sisi, japo huwa sio mahakama, maana sisi ni washtaki na walalamikaji vile vile.
Ndio.
Sisi katika kanuni hiyo, kwa kuwa sisi ni wasajili wa watu hawa ambao ni wasanii, atakayebainika kuvunja au kukiuka masharti ya kifungu chochote cha kanuni zile za BASATA anakuwa chini ya makosa kadhaa, anachukua chini ya faini kadhaa, chini ya atachukuliwa hatua kadhaa, na hatua hizo ziko kama 10 hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mfano nikikumbuka mojawapo, moja kabisa, ukifanya kosa kulingana na kipimo kile ambacho kimeonekana na jopo lile la BASATA wataalamu walivyokaa, unaweza ukapigwa faini ya papo hapo isiyopungua milioni 1 na kosa likafutwa.
Ndio. Ndio.
Lakini ikionekana wewe umekuwa mkaidi zaidi, pengine kosa ni zito, unaweza ukafungiwa kazi husika na kutozwa faini ya papo kwa papo isiyopungua shilingi milioni 3. Kosa lile la Mtwara, kosa lile la Mtwara, Diamond ana faini ya milioni 9, milioni 3 mara watu watatu.
Okay. Yeah.
Mpaka sasa hivi hajailipa hiyo.
Okay. Bado ana fine.
Na bado ana faini. Tulikuwa kwenye discussion alete vigezo vya yeye kutopigwa hiyo faini, kwa sababu ilionekana kama vile ameikataa, mara sio clip yake na ni vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sheria yetu ndio hiyo, na sheria yetu bado inasema hivi, kama mtu anataka kuleta ujanja ujanja, mna uwezo wa kufutia usajili.
Ndio.
Na Diamond ni msajili wetu, hata kama atatumia ujanja kama ulivyosema kwamba atakimbia kwa nchi nje ya nchi. Kaka, mimi leo sinafanya kazi BASATA, nikimtukana bosi wangu pale, recommendation atakayoitoa itanipa kazi, itaninyima kazi.
Ndio. Ndio.
Na nikwambie kabisa, mimi nikupe mfano, kuna mtu mmoja aisha kukosa kazi kisa tu bosi wake waligombana, akaombwa amrecommend.
Ndio. Ndio.
Unajua aliandika maneno machache, stay with that person at your own risk.
Ndio.
Ninachotaka kusema hivi, sisi kwa sababu tuna mamlaka hiyo, tumeona tumfungie, sio kumfutia, tumfungie kwa muda usiojulikana.
Ndio.
Inawezekana kama mwezi, miezi mitatu, mwaka, ili tukae katika meza mazungumzo, tumalizane maeneo haya na haya na hayo umerekebishaje?
Ndio.
Maeneo haya na hayo mnafanyeje? Sisi wakati mwingine tunaweza tukatafuta, labda tunatafuta hela, sio hela. Sisi tunataka mtu alete maadili yanayoeleweka katika jamii, na tunatamani tutengeneze plan, wanasema improvement plan ya yeye kuonekana ni mtu anayetusaidia kusimamia maadili katika jamii, asionekane kama yeye ni mtu kinara wa kubomoa nani maadili katika jamii.
Okay. Ndio. Sasa umesema mwanzoni kwamba alitakiwa perform mikoa mitano, Wasafi Festival ipite mikoa mitano, lakini akazidisha mikoa na bila taarifa yoyote. Je, haya sasa maagizo au haya maamuzi mlioyachukua, endapo atakaidi, nyie mtachukua maamuzi yepi? Kwa sababu mmesema hivyo, na yeye kwa ukubwa alionao anaweza kaamua, mimi bwana nitaenda kufanya Wasafi Festival Kenya, Hapa Tanzania anaachana napo, na yakaenda kule akatumbuiza wakati kibali kimemkataza asitumbuize popote, na mwenzake Rayvany akatumbuiza kule. Ni ya maamuzi yapi mtakayowafikia zaidi ya haya ya kumfutia tu kujihusisha na matamasha kwa muda huu, kwa muda usiojulikana? Mtachukua maamuzi gani endapo atakiuka ya masharti au maagizo yenu?
Mgara, hili liko wazi. Kwa mfano msichana wa kazi nyumbani kwako amekutukana, unamfanyeje?
Ndio.
Unamfanyeje msichana wa kazi amekutukana nyumbani kwako? Sio ndugu yako, sio msichana wako, sio yani mtu wako wa damu, unamfanyeje? Sio unamshughulikia kikamilifu tu. Hata kama mwanao unamshughulikia kikamilifu. Ninachotaka kusema ni hivi Mgara, sisi BASATA we are the subset of the government. Hatufanyi kazi kwa sababu tunafanya kazi wenyewe. Kuna maelekezo kadhaa tunapeana na tunaomba ushauri kutoka juu.
Ndio.
Naona kama akiamua hivyo, hii kanuni ya BASATA hii huwa inakuwa ni subset ya sheria za nchi, na akiikaidi ndiye swala linakuwa la kijinai.
Ndio.
Kisha la kijinai linakwenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali, kwa sisi tunakabidhi mahakamani, si umeelewa eh?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo atahukumiwa kwa kadri ya watu watakavyokuwa wameona kosa lake.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akishakaidi kanuni zetu za BASATA tayari amevuka, ameenda kwenye ishu ya kijinai.
Ndio. Okay.
Na yani mtu akishakiuka amesababisha kosa la kijinai.
Ndio.
Kanuni iko wazi kabisa imesema.
Ndio.
Na kama kuna mambo ya sanaa yote yanayofanyika nchini hayatazidi sheria hii.
Ndio.
Sheria hii itaruru kila kitu.
Kwa maana hiyo sasa kuna uwezekano hata kupelekana pengine mpaka kwenye mbali zaidi kwenye mahakama endapo atakiuka.
Hilo ni mapema sana kulisemea. Sisi ni nimesema toka mwanzo, sisi ni baba na mtoto, mama na mtoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baba na mtoto, mama na mtoto, mama na mtoto, baba na mtoto, mahakamani kwa kweli mpaka mfike, basi imekuwa ni zaidi.
Ndio.
Sisi tunachotaka ni kuwa na kundi la wasanii ambao wanaelimisha jamii, wanafundisha, wanaishi kama kioo cha jamii. Hatutaki wasanii ambao wanadharau watu.
Okay.
Sio, umenielewa? Wanadharau mamlaka za serikali.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo mamlaka hizi hazikujitengeneza, zimetengenezwa siku nyingi. Na nikwambie, wasanii wana kazi kubwa ya kutengeneza kizazi cha nchi hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wasanii wana kazi kubwa ya kutusaidia serikali ya viwanda iendeleze viwanda, na sanaa hii ni kiwanda. Sasa kama quality ya product za sanaa tusipo icontrol sisi ambao tuna mamlaka, haina maana sisi kukaa kazini pale tunalipwa mshahara. Unaona eh?
Ndio.
Kwa lazima tuwe wakali na tusimamie kanuni, sheria na taratibu.